Vuguvugu ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia moja kati ya watu ambao wamehusishwa ni pamoja na rafiki yako wa karibu Baba Levo. Kupitia kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, unamshauri nini Baba Levo, labda mtu wako wa karibu eneo hili?
Baba Levo ni rafiki yangu. Sasa mambo ya kusema ni mshauri, mimi siwezi kumshauri kwa sababu yeye mwenyewe anafanya vitu kwa kuona kwamba vina faida na yeye. Kwa hiyo mimi kwenye hilo swala ningemwacha tu aendelee mwenyewe. Yes.
Lakini wewe kama dada, lakini mtu wako pia wa karibu, lazima kuwe na kitu ambacho pengine unahisi ukimwambia kitamsaidia yeye.
Yake
Hamna, Baba Levo anajua anachokifanya. Yes, anajua, ni si mtu mzima, anajua anachokifanya. Ya nani?
Harmonini si.
Mwacheni Baba Levo, nyewe hamjamjua, mwacheni. Yaani mimi siwezi kumzungumzia hivyo mnavyofikiria. Yaani maamuzi yake yeye anayofanya ndo hayo hayo. Kwa hiyo siwezi kumuingilia kwenye maamuzi yake, ana maisha yake binafsi. Mimi na yeye tutakutana kama family tu, mimi ni dada yake. Kuna vitu tutaongea kama family, vitu vingine siwezi kumuingilia. Kwa hivyo mambo yake hayo ambayo wanaendelea nayo binafsi mimi sipendi kuyazungumzia na hayanipendezi, kwa hiyo siwezi kuyazungumzia. Waendelee nayo wenyewe. Yes. Twendeni jamani, asanteni.
Mashabiki zako nataka kusalimia pale.
Gari ile pale, sijui imeshatoka.
Barakoa na baadhi ya vitu ambavyo tuambie kuhusiana na mwitikio wa hapa Mbagala ukoje tofauti na mikoa na sehemu zingine?
Eti mikoa tena. Mwitikio wa Mbagala ni mzuri kama sehemu zingine, sema tu wamechangamka sana. Si unajua tena vurumai za hapa na pale ni za kawaida. Yes, mimi nimefurahi. Na nimefurahi kuona mamalishe wenzangu wamejitokeza kwa wingi na babalishe pia walikuwepo hapa na wamefurahia zawadi zao walizozipata, na dada aliongea kwa niaba ya wenzie akitoa shukurani kupitia AJS Barakoa Challenge. Kwa hiyo mimi nashukuru tu sana. Napenda sana kujitoa katika jamii.
Mara mwisho umefika lini hapa Mbagala?
Mwaka jana I think. Yeah.
Watu wa Mbagala huwa unapenda nini kutoka kwao na leo uliandaa nini kwa ajili ya wana Mbagala?
Watu wa Mbagala mimi of course nawapenda. Unajua watu wa Mbagala ni watu ambao yani hawajali, yani wanaishi maisha yao. Kwa hiyo mimi nawapenda tu sana. Na ukiandaa show watu wa Mbagala wana support, wanajaa sana. Mimi nishafanya show hapo juu. Panaitwaje ule ukumbi? Da Live. Mara nyingi tulikuwa tunajaza sana. So watu wa Mbagala wana upendo. Kwanza mara nyingi burudani haziwafikii. Kwa hiyo wakifikiwa na burudani ya wasanii wakubwa wakubwa huwa wana enjoy. Yeah, watu ni wazuri. Changamoto zipo.
Kama balozi tunaelekea wapi baada ya Mbagala? Tulianzia Makumbusho tukaenda Ilala.
Tutamuuliza Masanja tutaelekea wapi, lakini nadhani tutaenda mikoani. Yes.
Hii sehemu ya tatu, kitu gani ambacho Shilole umeondoka nacho kutoka kwa kina mama ambao ni mama ntilie, mama ambao wanapambana kama wewe?
Wanapenda kujifunza na wanapenda kujituma zaidi na wanaziamini biashara zao. Nikiwa na mama huyu hapa pembeni yangu alisema watu wasidharau biashara ya mama lishe. Cha kwanza, yeye inamsaidia kusomesha watoto wake, inaweza kumfanya akajenga hadi nyumba mama. Tumesikia kwa maneno yake mwenyewe. Na vile vile anaweza kusaidia hata ndugu zake wengine kupitia biashara ya mama lishe. Kwa mimi pia nataka niseme biashara ya mama lishe naiheshimu sana kwa sababu mimi ni miongoni mwa mama lishe, lakini japokuwa mimi ni mama lishe wa kishua kidogo. Yeah. Kwa hivyo naipenda na naithamini sana biashara yangu ya chakula. Au unasemaje shoga yangu?
Kweli dada, yani sisi mama lishe ni biashara yetu kuu na inatufanya hapa mjini tujidai, tuna maisha mazuri, kula tuna uhakika kula, tuna uhakika kutoa michango, kwenda harusini, kufanya jambo lolote, na wenetu wanasoma hata kama kwa ada shilingi ngapi, hata milioni 1 tuna uwezo wa kulipa kutokana na kipato chetu na biashara inaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tena. Sawa.
Ila biashara mama lishe msidharau, sisi imetufikisha mbali. Mimi mwenyewe naishi kwenye mji wangu kwa ajili ya mama lishe.
Okay, Shilole, tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shishi Food so far inaendeleaje pale? Najua tuliona kwenye Instagram ulitizi kwamba hapatakuwa na chakula cha mchana, kutakuwa na futari tu jioni. Hem, tuambie kuhusiana na hili.
Ni kweli niliweza kupost katika peji yangu kwamba hatutakuwa na chakula cha mchana kama kawaida, bali tutakuwa na futari tu jioni ambazo watu ambao wamefunga watakuja kufuturu pale. Kwa hivyo tutakuwa tuna futari pamoja na daku ya usiku mpaka saa 6. Yes.
Bei kwenye labda zimeshuka Shishi Food.
Bei ni ya reasonable kabisa, kila mmoja anaweza kuafford kuanzia 5,000. Yes.
Washauri masta wenzio, washauri yoyote ambao unatamani kumshauri sasa hivi kipindi cha mfungo wazingatie nini sasa hivi?
Ila julikana kwa sisi Waislamu ni muda wa kurudi kwa Mola wetu kutenda mema. Kama mimi nimestop kabisa, sifanyi kazi yoyote tofauti na kufunga na kufanya biashara ambayo ni halali, ambayo inajulikana.
So ni kipindi ambacho mimi ninatumia sana kumwomba Mwenyezi Mungu, na wao pia natamani wao vivyo hivyo. Yes.
Kuna
Kwanza barakoa moja moja kutoka pale kwenye mfuko tafadhali. Yuko Good Luck Gospel, lakini yuko Uncle Jimmy pamoja na sisi.
Naomba barakoa.
Mambo ni mazuri. Tafadhali piga hiyo barakoa mwana wane, piga hapo dada yake. Alafu sogeni, mbona mmekaa kinyonge? Kama sogea hapa tu katikati hapa. Very good. Very good. Ehe. Safi. Mambo si ndio haya? Haya. Sasa unaweza ukawauliza swali, microphone iko hapa niwapatie uweze kujibu lile swali ambalo umewauliza.
Alright, nauliza tena kina mama wenzangu.
Sogeza ndoo, sogeza ndoo hapo.
Wajasiriamali wadogo wadogo, ya kwamba nikiwapatia hizi ndoo, sabuni, sanitizer, je, zitawasaidia vipi katika biashara zenu?
Hapo hapo.
Atakayenijibu vizuri kabisa nampatia zawadi hii ya ndoo, sanitizer, sabuni pamoja na shilingi 10,000 taslim.
Zawadi. Ulisema 20,000.
Masanja, waulize watu.
Ulisema jamani, ulisema 20,000.
Jamani, semeni ukweli, nilisema shilingi ngapi?
Alisema shilingi ngapi? Mama, kama unalipwa. Sawa, basi tufanye hivi.
Okay, nani ambaye ataweza kujibu? Haya.
Atubiri tu wewe wakati unamuongoza na hiyo.
Okay, sawa sawa.
Naitwa Nuru Mkuli au Mama Adija kwa jina la biashara hapa Terminal Mbagala, watu wote wananijua.
Ndio.
Mama Lishe. Ukinipatia ndoo, sabuni, wateja wangu watakuwa comfortable. Yaani naam.
Comfortable. You are shishi baby boy.
Shishi baby, shishi baby.
Yes. Yes.
Yaani wateja wangu watakuwa wamejisikia, watanawa vizuri, watakausha mikono yao na maji yatakuwa safi. Watajisikia wamekaa kwenye ofisi yangu wanakula vizuri.
All right. Kuna mwingine anaweza akajaribu, mpe. Ehe, jina lako?
Naitwa Zainabu Ali, mfanyabiashara mamalishe Mbagala nje, aka mwendo kasi.
Ehe. Sawa. Twende twende. Ehe.
Utaponipatia ndoo nitaweka nje vizuri, nitatafuta kigoda, nitaweka juu pale, wateja wakija naanza kuwapa sanitizer hizo, naaminia na maliza, najisuuza, kimaliza na karibisha vizuri, wanasema.
Mpe mwingine tuone anajibu. Hata nyinyi mtasema yupi amejibu vizuri. Ehe, shoga yangu Damu J.
Naitwa Aisha, mfanyabiashara hapa Terminal.
Ehe. Ndio.
Kwa jina lingine naitwa Shishi Baby.
Oyo. Safi. Ehe.
Ofisi yangu ni ile pale, ukinipatia hiyo ndoo naiweka pale, naiweka sabuni kabla ya kuingia ndani.
Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Mtu anaanza kunawa maji mikono yake, anaikausha, anaingia ndani, anahudumiwa chakula.
Mhm. Mhm. All right. Yupi amejibu vizuri jamani? Semeni ukweli.
Jamani, kwa jinsi walivyojibu mnafikiri nani anastahili zawadi?
Wa kwanza eh?
Haiwezi kuwa wote, zawadi inaendaga kwa wa kwanza, wa pili na watatu. Haya, wanao ngoja, nyinyi ndio majaji. Wanaosema huyu ndio mshindi wa kwanza mikono juu. Haya, 1 2 3 4 5. Wanaosema mshindi wa kwanza ni Shishi. 1 2 3 4 5 6 7. Mimi nafikiri huyu dada, namba sanitizer hiyo. Dada, huwezi kushangilia hivyo nisikupe zawadi. Kamata hii kwanza. Safi. Wanaosema mshindi ni huyu hapa, mikono juu. Ah, kwa kweli imezidi.
All right. Hata mimi nimeona ameshinda.
Umeona? Tafadhali naomba dada usogee hapa mbele, naomba akabidhiwe ndoo moja kama vile uliahidi. Simama tu hapo. Sio, angalia tu huko mbele, eh. Geuka hivi Shishi, tafadhali. Kaeni mbele mkabidhi.
Naomba sanitizer.
Sanitizer tafadhali. Ulisema na 15,000.
Masanja, mbona kama unanitafuta? Natoa nilichoahidi, mimi sio muongo.
Wewe umetamka mbele za watu unatoa na 15,000.
Nimesema natoa 10,000 jamani, dada hii hapa.
10,000. Jamani, makofi kwa Shishi baby. Safi. Naomba sasa hivi mama umeshakabidhiwa zawadi sio? Na tunao wadada wawili wamejaribisha, hata kama hawajapatia wapatie hata zawadi ya sanitizer.
Naomba tafadhali.
Dada zangu wawili tafadhali wapatie sanitizer. Very good. Namna hiyo, namna hiyo. Hizi ni zawadi tu za maswali, hatujaja kwa zile in general, sawa?
Yes.
Sasa good luck.
Yes mamangu, unaweza ukaendelea na mambo yako.
Good luck kama una
Bado zawadi zingine zipo?
Amina sana.
Amina.
Good luck kama una swali kwa mtu ili tumpe zawadi tafadhali. Asante sana. Mama umeshapata zawadi?
Amina, amina.
Umeshapata zawadi, asante.
Asante.
Hauna swali, very good. Jimmy, Uncle Jimmy analo swali tafadhali.
Mimi namuomba kijana hapa ambaye anajiamini, kijana ambaye anajiamini aje hapa.
Wewe sogea. Hivi nyie hamtaki zawadi huko kwenye mabasi? Sogeni. Haya, namna hiyo.
Mkishapata zawadi tunapiga picha moja, alafu tunakuja tunaongeza zawadi juu ya hizo mlizozipata na mambo yanakuwa mazuri. Leo ni mwendo wa mazawadi, hakuna kinachouzwa. Wameshatosha hawa. Mabalozi tafadhali tusimame hapa mbele tujifotoleshe. Tujifotoleshe mabalozi. Where is Uncle Jimmy? Uncle Jimmy? Yes. Unageuza hivyo mbele. Geuza hivyo mbele.
Weka juu, weka juu, weka juu mwanangu. Weka juu twende sawa. Weka juu.
Shishi, barakoa yako hivi ni ya swaga.
I'm trying to do my best.
Okay. Now tunajifotolesha. Jamani, mnainua ndoo basi juu hivyo. Alafu tunajaziliza zawadi au vipi?
Oh yo.
Sasa unapataje shoti ya watu wote kwa hapo ulipo kwa mfano?
Uongo. Mesha unaenda nini?
Ah, tudanganye.
Umetumwa.
Hapa uongo. Hivi ya mama mmeapa zawadi ya barakoa jamani? Tuwape, zipo. Tembeza, tembeza kwa kila mmoja hapo. Weka ndoo chini mama, pokea zawadi kwanza. Ya leo tunajaziliza mazawadi. Ukipokea zawadi vaa kabisa.
DX Cross.